Badi mzee wa pamba upo.
Jioni ya leo.
Ni tarehe 24 mwezi wa 8 2022, iliyobarikiwa jioni ya leo kupitia EFM twasikika, ndo tumeingia hivyo.
Kikubwa zaidi.
Bwana Tuma Msondo Ngoma hao kina Tuma siku hizi hawapo.
Kweli?
Kina Tuma hawapo eti.
Hawapo. Mjini hawapo, nimekubali.
Kwanza hiyo subra ya kukuweka pale muda wote hawana.
Mimi naomba nitumie nafasi hii kwa wazee wangu kuwapa pole. Walikuwa na mazingira magumu sana ya kuweza kupata wenza wao, kupata wapenzi, kutongozana, kwenda kukutana, kwa sababu dunia ilikuwa inafanya kazi analog. Yaani ukiwa na girlfriend inabidi uende nyumbani ukapige mruzi usiku ndo ajue kama anatoka, au urushe jiwe.
Na urushe jiwe.
Lakini siku hizi vijana wa leo unakwenda DM tu. Mtu anakusendia location, live location, unamkuta alipo. Hivi kweli mimi namtafuta mwanamke, tunaenda kukutana naye njia panda katikati ya Uhuru na Msimbazi, ndio tuende tukapatane? Wazee wetu walikuwa hawana simu, hawana internet, na bado walikuwa malejendari.
Mimi bwana nakumbuka na niko darasa la pili najua kutongoza. Ni kwa sababu tu dirisha nilikuwa nalala kuna watu walikuwa nakutana kila siku saa 10 jioni. Kwa yale maneno yote mimi nayameza kama pamphlet vile. Sema sasa siwezi kumapproach mtu kwa sababu umri wangu pia ulikuwa
Ulikuwa mdogo.
Mdogo.
ila nikasema hivi, haya maneno na hifadhi nikaweka, unajua chini ya moyo hapa kuna kimfuko fulani nikaweka, nikasema nikifika form 4 natumia. Kwa hiyo mimi sijafundishwa na mtu kutongoza. Yale yale maneno yule jamaa nakumbuka kila akifika tu kama darling, akishaanza tu darling. Lakini pia advantage ya zamani walikuwa hawana UTI, ndoa zivunjiki vunjiki, unampata mtu fresh kabisa. Hapa mtu unamtoa kwenye mahusiano yake.
Sasa hivi uthamani wa hilo penzi kulisotea haupo tena.
Ni kitu hamna tena.
Yaani mapenzi yamekuwa diluted. Yaani ni kama juice.
Umekuwa materialistic.
Ni kama juice lita 1 umeweka maji lita 5.
Hata ulivyovaa Dina, mfano msichana amevaa nusu mwili unauona. Sasa mimi nakuapproach nini? Zamani mtu umuone unasema huyo atakuwa na mguu wake ukoje, kiuno chake kikoje?
Lakini Mpoki tuwe wa kweli. Mwanamke nayo inavutia kumuona. Unajua kuna mtu amejitanda tu huoni kitu chochote. Hata kama ana ubantu huoni yani. Umenielewa?
Ubantu hujifichi.
Kwa hiyo wadada wa siku hizi, yes, kuna kitu mimi nakipenda, yani kuna vitu unaona yani kama transparent.
Mafuta mafuta.
Yes, mafuta mafuta unaona kabisa. Hivi unaenda sehemu unaingia sehemu ambayo hujui kuna nini?
Kwa wewe Oscar mpaka uone kwanza.
Mpaka nione.
Bado maadili yetu yanataka mwanamke avae vizuri,
Of course.
Ajifiche.
ajifiche, ajistiri.
Ukificha sana tunafikiri kuna vitu vingine havionekani, mpaka niende nikafungue karatasi zote hizo.
Kwani yeye ni mwanaume? Kwani ni mwanaume mwenzio mwanamke ajulikani?
Ah, lazima kuwe kuna kitu kinachoonekana bwana.
Kuna dada hivyo alijificha.
Kwani atakiwa kuoneshe wewe tu, sio kila mtu.
Jamaa akatoa mahali vizuri, sikuwa kumuona anakomwe. Kamwacha.
Jioni ya leo.
Tuko kwenye patrol, lakini huku Tanzania jana ilikuwa ni siku maalum kabisa ya kitaifa ya sensa. Na tulimsikia kamisa anasema tuwe watulivu. Sawa, ilikuwa ni siku ya mapumziko jana, watu wameanza kuhesabiwa Tanzania.
Ndio. Kwa huku Tanzania bara huko.
Lakini itachukua siku 7.
7.
Kuna kibwagizo kimoja nilikiona mtu anasema mimi jamani huku bado sijahesabiwa, nampigia simu bosi. Leo siji kazini.
Mpaka hesabiwe.
Mimi huku sijamuona karani wa sensa mpaka dakika hii. Kwa hiyo mimi kesho siji, si ndio tunapumzika tuhesabiwe.
Ndio siji.
Anaongea na bosi wake. Sasa sijui bosi wake upande wa pili alimwambiaje. Leo ni siku ya pili.
Yes, lakini leo sio siku ya mapumziko leo. Leo kazi kama kawaida.
Tuko kazini.
Yes, leo ni siku ya pili, bado baadhi ya maeneo makarani hawajafika kwa ajili ya kuhesabu watu. Bila shaka pengine ni utaratibu ambao wamejiwekea katika kila eneo. Tuendelee kuwapa muda, tuendelee kuwa wavumilivu. Nadhani bila shaka mpaka siku ya mwisho kila mtu atakuwa amefikiwa kikamilifu na zoezi hili. Lakini so far mama jana alisema kama ingekuwa imekamilika mpaka jioni kabisa, ana makini kwamba ingekuwa tumekamilisha kwa 15%. Kwa hiyo probably kama pia na leo mambo yataenda vizuri, manake wastani utakuwa ni ule ule. Si ndio bwana?
Okay.
Ndio maana umeona imewekwa hiyo gap ya siku 7, kwa sababu baada ya siku 7 kukamilika tutakuwa tunaingia sasa kwenye ile awamu ya tatu ya zoezi la sensa Kwa maana ya post census sasa ile ya kwamba sasa kucompile zile taarifa ambazo zimepatikana ili tuweze kujua tuko idadi ya watu wangapi by mwezi wa 10. Kwa sababu kuna awamu, kuna ile ya awali ambapo unaajiri watu, unatoa semina, unafanya mafunzo na nini. Awamu ya pili ndio hii hapa sasa ya kuhesabu watu wenyewe. Na awamu ya mwisho ni kucompile taarifa.
Wewe wamekuja nyumbani?
Mimi bado.
Ila kwa ufahamu wangu tu mdogo, inaonekana kwanza wameanza kwenye manyumba, baadaye ndio watakuja kwenye kaya. Sababu hata ukiona Waziri Aweso kaenda kuhesabiwa kwenye nyumba, waziri mkuu kwenye nyumba.
Kwa wengine hawana nyumba.
Hizo kaya mnazokaa nyinyi.
Kuna madiwani lakini pia nimeona na wenyewe wameshiriki.
Ma-DC kwenye nyumba mnazokaa nyinyi ni kaya.
Wajumbe nimeona wameshiriki.
Kaya ni sehemu ambapo mtu analala yeye, ufagio, dumo la chooni, jiko, kuku na gesi. Kwa hiyo ni nusu store.
Hiyo ndo maana ya kaya.
Hiyo ndo maana ya kaya.
Hivi
Mbona unapotosha watu tu?
Nyumba kuna chumba za viatu.
hebu acha tuache bana. Usitupotoshe tafadhali. Tunasubiri kuhesabiwa. Na sisi nyumba tunazo ujue. Oscar, mbona umenyoa vipi? Na wewe uko kwenye nini?
Sijahesabiwa na jana kiukweli jana nimeshinda nyumbani. Wewe unajua nimetoka time ambayo nakuja hapa kazini.
Na sio kawaida yako.
Hawajapita. Sawa bwana.
Watafika, watakufikia.
Leo nimekaa tena nyumbani. Mpaka time natoka na kuja kazini hawajafika.
Watakufuata ulipo.
Unajua ili zoezi.
Sasa kwa leo sidhani kama watanipata. Kwa sababu baada ya kipindi hapa naenda karaoke, nikitoka karaoke usiku naenda Twanga Pepeta. Kwa hiyo kama
Sutahaa nyumbani lakini
Huyu anaonekana analala barabarani huyu.
nitalala sasa imeshakuwa kesho.
wanaweza wakufikia.
Ndio maana labda ni ama waje hapa EFM au baadaye waje karaoke au Twanga Pepeta ambako naenda.
Unajua haya tuna
Tofauti na hapo, kesho tena nitakuwepo nyumbani saa 1 mpaka saa 5.
Mimi labda niseme kitu kimoja Dina. Dina, labda niseme kitu kimoja. Unajua watu wengine wanajua kama mzaa wakachukulia masiara ili zoezi. Hili ni zoezi ambalo limeharimu pesa nyingi sana serikali. Haya ambayo tunashuhudia leo ni maandalizi ya miaka 4 nyuma. Yaani mchakato ulianza kuandaliwa tokea 2018.
Haujaanza jana.
Kwa hiyo ni mchakato ambao ni very serious na ni mchakato ambao utaweka landmark kwetu sisi kama taifa kuweza kujua way forward yetu ni nini kwenye upangaji wa maendeleo.
Basi tuendelee kuwa wapole.
Jioni ya leo.
Leo ni siku ya uhuru pale Ukraine. Wanasherehekea miaka 31 tokea kutoka Soviet.
Ndio.
Nini kinafanyika?
Kama ulivyosema leo ni miaka 31, lakini pia leo ni miezi 6 kamili imetimia tokea Russia aingie pale Ukraine. Kwa kawaida siku kama ya leo kule Ukraine kinachofanyika kunakuwa kuna zile paredi za kijeshi, kunakuwa kuna display ya vifaa vya kijeshi na nini, na rais pia anakuwa anapata nafasi ya kuhutubia. Lakini hayo hayajafanyika leo. Serikali imekataza mikusanyiko yote ile katika mji mkuu wa Kiev pale, na kumekuwa kuna display ya matenki ya Urusi ambayo yamelipuliwa kipindi hiki cha invasion, yamewekwa pale Kiev.
No.
Yes, lakini kumekuwa kuna tension kwamba huenda lolote linaweza likatokea, kwa sababu kama unakumbuka hivi karibuni kama wiki iliyopita Crimea ilishambuliwa, lakini pia kulikuwa kuna tishio kwamba pale eneo la Zaporizhia ambapo Mrusi amechukua, hii ni moja ya biggest nuclear plants za pale Europe, amechukua na iko chini yake sasa hivi, kwamba kuna tishio la kwenda kushambuliwa pale.
Kuna lolote? Okay.
Lakini pia kama unakumbuka hivi karibuni, nadhani weekend hii, kuna mwandishi wa habari, mwanahabari wa kike ambaye babake ni mwanafalsafa mkubwa sana kule Moscow, anaitwa Daria Dugina, aliuliwa kwa bomu.
Okay.
Na kumekuwa kuna taarifa kutoka Moscow, Kremlin pale, kutoka kwa serikali ya Putin kwamba wanaohusika ni Zelensky na serikali yake,
Kwa kuna chochote kinaweza kufanyika cha kulipa kisasi?
cha kulipa kisasi wakati huu, wakati wanaadhimisha. Lakini Zelensky ameahidi kwamba chochote ambacho kitatokea leo wanaweza wakajibu mara mbili zaidi. Lakini kumekuwa kuna matishio hayo kutoka kwa Zelensky.
Si ni maneno wanarushiana kutishana.
Mara kadhaa kadhaa. Ila tunachofurahia ni kwamba kule Odessa meli zaidi ya 24 tayari zimefanikiwa kuondoka kupeleka nafaka katika maeneo tofauti tofauti. Ni hatua nzuri. Sasa unajiuliza kama watu wanaweza wakaelewana kwenye kitu kidogo kama hicho, kukaa mezani na kuyamaliza.
Kwa nini washindwe mengine?
Jioni ya leo.
VAR ya mzee wakaliwa hii hapa.
VAR ya mzee wa Kaliua.
Bwana, kuna sakata la John Bocco.
Ndio.
Kuna sakata ambalo yasemekana kwamba anataka kuondoka Simba, ambalo limekuwa linaendelea kwenye mitandao. Unajua mitandao ya kijamii siku hizi ndio ina maneno Ambayo yanakuwa yanazungumzwa yani huko, maana ndio kunaitwa hadi mahakamani. Mahakama watu wanapeleka kesi huko huko na wanaamua huko huko. Ni kweli John Bocco ni legendary wa klabu ya Simba?
Sidhani kama John Bocco anastahili kupewa legendary status akiwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwangu mimi, kama unataka kumpa legendary status John Bocco, anapaswa kuwa legendary wa klabu ya Azam, kwa sababu kuna alama nyingi sana John Bocco aliziacha akiwa Azam FC kuliko maisha yake akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka wakati Azam FC inapanda daraja kuja ligi kuu, John Bocco alifunga goli na kuipandisha timu daraja.
Daraja.
Lakini pia tunapozungumza Azam FC ni mahali ambako alikaa karibu kwenye season 8 akitumika pale akiwa sehemu ya kikosi ambacho kimetoa ubingwa pekee wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa top scorer wa club, lakini pia mfungaji bora wa muda wote wa timu hiyo na vitu vingi sana ambavyo alivifanya kwa muda mrefu ndani ya Azam. So nadhani ana qualify zaidi kupewa legendary status ya Azam FC na sio Simba. Bado naamini pale Simba anapaswa kupewa heshima tu kwamba yeye ni miongoni mwa makapteni waliofanikiwa. Amekuja kwenye kipindi cha season sasa anakwenda ya 5 na Simba amefanya vizuri sana domestically kutoa mataji 4 na yeye akiwa sehemu ya timu, kufika robo finali ya CAF Champions League mara 2, kombe la shirikisho mara 1. Anastahili kupewa heshima kama mchezaji mkubwa na miongoni mwa makapteni ambao katika kipindi chake kifupi aliweza kushinda hayo mataji. Lakini kwa legendary status no, nadhani anafaa zaidi kuwa legendary wa Azam FC kuliko Simba
Jioni ya leo.
Historia inatuambia kwamba ni mwaka mmoja tangu Haji Manara atoke Simba na kwenda Yanga, ambayo ilikuwa na msisimko na hisia nyingi sana kwa wana Simba wenyewe na kwa wana Yanga wenyewe.
na kwenda Yanga kabisa.
Ni kitu gani ambacho ulikipenda?
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kizuri kwenye move ya Haji Manara, na wakati anahama nilizungumza kwenye Sports HQ, by then nilikuwa nafanya kipindi asubuhi, kwamba Haji amekuwa ni game changer, kwa sababu Simba na Yanga Tanzania kucross hawa watu, wachezaji wanaweza kufanya hivyo, makocha wanaweza kufanya, lakini sio upande wa utawala. So Haji amekuwa shabiki wa Simba maisha yake yote. Kitendo cha kucross na kuamua kwenda kufanya kazi, kwa sababu Yanga wamemchukua kama mtaalamu, ameibadilisha game na kuonyesha kwamba watawala wanaweza wakahama. Yaani kesho ukisikia Barbara Gonzalez ametoka Simba amekwenda Yanga kufanya kazi kama mtaalamu,
Sio tatizo.
huwezi kushangaa. Yes, na and of course hakuna tatizo lolote. Ukiona Engineer Hersi kama mtaalamu anakwenda kufanya kazi Simba, hakuna tatizo lolote. Na move kwenye hawa viongozi, Haji amekuja kui-amplify kwa kiasi kikubwa sana. So nafikiri ni kitu kizuri, game changer.
Is a game changer.
Kama mtaalamu, watu wamekuita kwenda kufanya kazi, achana na ushabiki wako, unakwenda kama mtaalamu kwenda kufanya kazi kwenye klabu ya watani zako. Nadhani ni jambo zuri sana ambalo kwenye hii move alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuamplify kabisa.
Kwanza ni kudare. That's daring.
Jioni ya leo.
Kitu ambacho sikukipenda kwenye move ya Haji kutoka Simba kwenda Yanga ni kufika na kuwaita Simba Makolo. Nadhani ni moja kati ya majina anayoyachukia, na Haji amekuwa muasisi wake.
Sasa si ndio utani wa jadi? Si ni utani wa jadi sasa huo?
Of course ni watani, lakini kama kuna kitu ambacho nilikichukia kwenye move ya Haji ni kuwaita Simba Makolo.
Awe Simba.
Mi bado mpaka leo sijajua.
Doesn't matter.
Mi mpaka leo bado sijajua Haji ana shida na mashabiki wa Simba au alikuwa na shida na uongozi wa Simba uliomfukuza kazi.
Mbona unaita chura churani, chura yale waitana?
Kama lina picha fulani, unajua likolo hata hujui ni kitu gani ambalo linazungumzwa.
Au limewauma?
So nadhani hiyo haikuwa nzuri, pamoja na utani na vitu vingine vyote.
Kwani we kolo maana yake nini?
Sijui kitu chochote. Yaani naliona lidude dude tu hivi ambalo halina mpango wowote yani.
Mimi naona ni utani wa jadi tu.
Wakolo.
Kwani wewe ukiwaambia useme kolo ni nini unajua maana yake?
Kolo msanii Kenya.
Kwa nani msanii hapa?
Au ilikuwa nini?
Kuna korokoro lile la kamari, kuna kolombwe, majina ni mengi. Sasa sijui ni kolo ipi.
Mimi kwa experience
Haji lazima awe na heshima bwana.
yangu ya watani wa jadi huwa wanaitanaga maneno fulani, kila mtu anataka kushinda jina fulani la kumfanya mwenzie baya baya yani.
Lakini katika maneno yote na utani wote wa Simba na Yanga ambao wametaniana,
Sema ili la mwisho la Yanga ili.
Kwa hiyo kolo imeuma eh.
hii kolo imekaa vibaya.
Ili la mwisho je la juzi juzi ili.
Yaani mimi linalosumbua zaidi ni hili kolo. Hii kolo haijakaa vizuri. Haji kuwa na heshima.
Wakina Chura ni nani?
Jioni ya leo.
Sawa, bana, leo kwenye kuna habari gani? Nataka tujadili mambo fulani kidogo ya tofauti. Unajua hapa duniani tunapoondoka, yani tunapofariki, ndio mara nyingi tunaacha story nyingi nyuma, eh?
Legacy.
Ndio.
Yaani story nyingi za watu unazipata pengine wakati ameondoka kuliko hata wakati anaishi, si ndio bwana?
Wewe hujasikia tu habari
Ni kweli.
Eh?
zako. Hapa tu unatembea watu wana habari ambazo wewe huna, za kwako mwenyewe huna.
Inawezekana kabisa hiyo, sikatai, wapo hao.
Yeah.
Na pia kuna wengine wakifariki ndo wanazidi kuwa maarufu.
Sasa mara nyingi yes, wakifariki wanazidi kuwa maarufu, na mara nyingi sisi huwa tunapenda tukiondoka tuache story nzuri nyuma, eh?
Alama.
Tuache alama nzuri. Yaani tunapozungumzwa pengine kama ni mimi nikiondoka basi mnizungumze vizuri, niache legacy fulani.
Uache legacy.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Alfred Nobel, sijui kama mshawahi kumsikia
Nimesoma naye yule.
Tunamsikia.
Alfred Nobel, eh?
Anakaa Kurasini.
Kuna sehemu
Twende tupe huyo mtu Mpoki alisoma naye. Naam.
pengine wengi tunamfahamu Alfred Nobel kama mwanzilishi wa zile tuzo za Nobel Peace Prize zile. Pengine wengi wetu tunamfahamu hivyo, lakini huyu ni mtu ambaye
Au pengine tunajua hiyo tuzo, hatujui the founder.
hatumjui the founder. Sawa, huyu alikuwa ni mtu kutoka Uswidi, wanasema Sweden kule. Alikuwa ni Swedish, ni Mswedish na alikuwa ni mkemia, chemist. Na yeye katika maisha yake amefanya ugunduzi wa mambo mengi sana. Ana patent almost 300 na za ugunduzi kwenye mambo ya ukemia.
Du. Huyo mkubwa.
Na moja ya vitu ambavyo vilimpa umaarufu mkubwa sana ni ugunduzi wa baruti, dynamite. Huyu ndo alikuwa mgunduzi wa dynamite. Aliweza kugundua dynamite mwaka 1867. Na baada ya kugundua, magazeti yalipokea vibaya sana ugunduzi wake wa dynamite. Wengine walimuita Merchant of Death, kama wakala wa kifo, kwa sababu ya kile ambacho alikileta duniani. Wakaamini kwamba baruti ndio inayotengeneza mabomu, ndio inayotengeneza risasi na vitu vingine.
Inaua. Yeah.
Kwa yule amekuja kama wakala wa kifo. Wengine wakamuita wakala wa shetani na maneno mengi sana. Sasa miaka kama 20 kutoka siku toka mwaka ambao amegundua dynamite, alikuwa safarini Ufaransa. Na kwa bahati mbaya siku hiyo akiwa Ufaransa, kaka yake alifariki.
Du.
Anaitwa Ludwig Nobel. Yeye mwenyewe anaitwa Alfred Nobel. Sasa wakati anakunywa chai, gazeti ambalo lilikuwa limewekwa pale hotelini alilichukua. Ile gazeti lilikuwa limetoka kama obituary fulani hivi ya marehemu, na kwa bahati mbaya story ya kaka yake wakai confuse na yeye, yani waka twist ni yeye.
Wakasema ni yeye ndo amefariki.
Kwa bahati mbaya walijua ni yeye ndo amefariki, kwa hiyo wakaweka jina lake badala ya jina la kaka yake.
Kaka
Sasa namna ambavyo ile makala ilikuwa imeandikwa ilimuuma sana, kwa sababu yani ilimpresent vibaya kama mtu ambaye amepelekea dunia, amefanya mabaya makubwa sana.
kafanya mabaya, katengeneza vitu vibaya.
Akaona hata haiwezekani, kumbe mimi nikifa nitakumbuka hivi. Akakaa chini akaona bwana nifanye nini? Akamtafuta mtu ambaye alikuwa anamshauri, ambaye alikuwa ni wakili wake. Yule mshauri akamwambia, bwana, the only way ambao unaweza ukaandika legacy ni kuja na kitu ambacho kitakumbuka watu kwa kazi ambayo wamefanya kusaidia binadamu, kusaidia mankind. Ndo zikazaliwa Nobel Peace Prize mwaka 1888, na akatumia almost half ya fedha zake kuwekeza humo. Leo hii tunavyozungumza, Nobel Peace Prize ni moja ya tuzo kubwa sana duniani, ukiwa nayo unaheshimika sana.
Kubwa sana.
Somo ambalo tunalipata hapa kwamba bado unayo nafasi ya kubadilisha au ya kukumbuka namna ambavyo unataka wewe usimuliwe siku ambayo haupo duniani.
Sisi Waswahili bwana, watu watakukumbuka vizuri ukifa wale vizuri.
Jioni ya leo. Washa data.
Data yetu tunayowasha leo kuna lawama nyingi. Unajua wasioelewa. Sisi hatubuni vitu. Wasioelewa nawaambia, sisi hatubuni vitu. Sisi tuna kitengo chetu, tunaletewa. Tunaletewa habari, tunazichuja kama wanahabari. Na sio mimi.
Sio wewe huyo.
Sio mimi. Kwanza mimi sio mwenye redio pia. Kwa hiyo nakaa nje hii.
Kwani kuna mtu amewahi kusema wewe ni mwenye redio?
Rumors hujazisikia huko?
We, hakuna kitu kama hicho wewe.
Oscar ulikuwa wapi?
Yaani mtu aseme wewe ndo mmiliki wa EFM.
Hajasema mimi yangu, ile amesema kuna share.
Huna share wewe, huna kitu.
Mswahili bwana hataki kweli mambo mazuri kwa mwenzie. Sasa washa data yetu ya leo, najua kuna baadhi ya watu wanaweza wakaenda kwenye sherehe. Sherehe ziko tofauti, inawezekana kuna ile family day, inawezekana mkaenda kwenye sherehe za kikazi zile wanaita event plan, wanaita nini zile Event fulani hivi za corporate,
Ndio event hizo.
Corporate events.
Corporate events, au unaweza ukaenda kwenye shughuli za kiofisi hizi za kawaida kama zetu za redio hizi. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye harusi. Unajua kuna mtu anachanga afu anasahau, anakuja kuambiwa baadaye na mwenyekiti kwamba na kadi yako, kumbe nilimchangia fulani, basi ngoja nije. Akatoka vile alivyoamua kutoka akaja. Kuna mwingine anajua Kwa heshima.
Kwa heshima.
Kuna mwingine anajua kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 nina harusi, anapania.
Ndio.
Anaenda anashona shona nguo zake, anafanya nini, anafanya nini, anauramba.
Anauramba.
Sasa kuna tabia moja ambayo watu wengi wametuambia hawaipendi. Baadhi ya watu wanaoandaa hizo event, baadhi ya ma MC, maana ma MC sasa hivi wanapofanya shughuli za harusi wana kikompyuta chao, hapo hapo vitu vinaeditiwa, vinaenda hewani.
Wana timu nzima ya production.
Kuna matamasha pia mengine, mtu anaenda kwa mfano hata hizi sasa hivi stand up comedy live, mtu anaenda hajaaga, hajafanya nini, kurusha picha au video za mtu bila idhini, acheni. Unaweza ukamwona mzee wa watu anacheza, wewe unapenda, unaona very funny, ana kikitambi nini, lakini ni baba wa mtu yule, ni bosi wa mtu yule, ni mtu anamdai. Sasa unavomposti mtu anakuja, bwana huyo mzee alikuwa wapi na mpataje?
Na ni kosa kisheria pia.
Ni kosa kisheria.
Na mambo ya kuburudika huku una deni.
Naona Dina kwenye event zako unaposti watu, lakini wale umeniambia wanakubali.
Mi wengi wanapenda tena, wananitumia picha, wananiambia mi hujaniposti, naambia hapana, nitakuposti zangu kwa sababu ziko quality.
Ni posti. Kuna mdada mmoja, kuna mdada umemposti kavaa kama kisinglet chekundu na jinzi.
Wananitumia wenyewe mpaka picha.
Naomba namba yake. Ile nzuri picha ile.
Jioni ya leo.
Tupo kwenye neno langu.
Na hili ni neno langu. Ni neno langu.
Katika kutafuta neno langu nimekuwa najaribu kufight sana kujua nikwambie nini. Yani nafsi yangu na akili yangu inagongana gongana. Lakini ujumbe huu sijajua utamuhusu nani, utamfikia nani. Lakini katika mazungumzo yetu ambayo tunayazungumza ya masuala ya upweke. Juzi nilielezea kwamba tusiweke furaha kwa mtu. Kwamba unaingia kwenye uhusiano ukitegemea yule mtu ndio alete happiness.
Yeah.
Wakati ni wote wawili mnatakiwa kushiriki katika hiyo happiness.
Hiyo furaha.
Hiyo furaha. Na pia watu wengi tunaingia nao katika mahusiano ni watu ambao hawana furaha tayari. Yaani yeye mwenyewe hana Furaha binafsi.
Wana majonzi. furaha.
Kwa hiyo ana expect furaha itatokana na wewe. Yaani wewe ndio umfurahishe, yani utamletea raha raha, burudani burudani. Unajua raha za mahusiano zinavyokuwa, ehe. Sasa kama huyo mtu hana furaha, wewe una muujiza gani ambao utaufanya mpaka yeye ajisikie apate furaha?
Si unamsoma kwanza yeye alivyo?
Unamsomaje?
Unamwangalia tu kwanza jinsi ninavyoishi naye, niendane naye vipi, nimtoe wapi, nimlete wapi. Mbona unaweza ukawa na mpenzi hapendi mpira au ukamfundisha akapenda mpira? Yes, kuna mtu mwingine hapendi kutoka. Kama mimi Dina, hakuna mtu atakayenifanya, yani hakuna mtu ambaye hawezi kunibeba.
Wewe ushasema mtu akiingia kwenye mahusiano anakuletea upweke. Niache nimalize neno langu, kaa kwa kutulia baba.
Sema hao wazuri.
Aya baba.
Ukikutana na mtu wakati mwingine hapa yuko damaged, ana upweke. Malizana naye hapa hapa.
Kwenye upweke huo
Huyu mtu akishatulia tu umemkosa yani.
umemkosa.
Umalizana naye kwenye jambo gani? Unajua kitu gani anakosa?
No, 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 wewe hiyo none of your business. Yani hapa wakati anachanganyikiwa hapa ndio unamalizana naye hapo hapo.
Sasa yaani nyinyi wote mnaongelea ngono. Mnashindwa we.
Sasa tunazungumzia mahusiano. Wewe unazungumzia mahusiano ngono?
Ni apewe nini?
Unazungumzia mahusiano.
Apewe nini hapa hapa?
Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu. Yaani kuna watu wakishakuwa conscious umpate.
Wala. Basi turudi kwenye nacho. Yaani mpaka mshanitoa kwenye nachotaka kusema.
Aya, rudi mama, rudi.
Siongei tena, mshaniboa.
Piga basi hata muziki.
Ondokeni.
Tuto tunatoka nje.
You are warned.
Afe muangalie Oscar, utafikiria ni utafikiria yeye
Aya, ondokeni na kipindi kimeisha.
Mpoke twende bana.
ndo anaonewa.
Aye mama, kila kitu nimefanya.
Jioni ya leo.